Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, amma ba'du. Ama baada, wapenzi watazamaji wa vipindi vyangu, tunaendelea kukusogezeshea zile elimu ambazo zitaweza kukusaidia wewe na mimi, kwa sababu kila mwenye kumfundisha mtu jambo lilikuwa zuri na yeye ana malipo ndani yake inshallah. Sasa leo tuzungumzie kidogo mambo ambayo jinsi gani inawezekana kukaja na mtu labda yupo kazini anahitaji kupandishwa cheo, anahitaji mambo yake fulani, unakuta mtu labda ana msingi au ana watu katika competition fulani, lakini anahitaji kuwa juu zaidi kuliko watu wengine. Kwa mfano, kuna mtu anakuambia tangu nimeanza kazi 2000 na ngapi kwa wewe, tangu 90 na ngapi hadi leo sijapandishwa cheo, sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo mtu huyu ili uweze kumsaidia, kwamba cha msingi unatakiwa upate dawa kama za aina nne. Cha kwanza utapata dawa ambayo inaitwa kuzbara. Utapata dawa inaitwa kuzbara. Utaenda kununua dawa nyingine ambayo inaitwa ubani maka. Utaenda kuchukua na dawa inaitwa udikaraha, na dawa nyingine utayotumia hapa ni hubani mashtaka. Hubani mashtaka. So utapozipata hizi dawa zote utazichukua kidogo kidogo, utakika kama kinanio, utakitengeneza kama hilizi, lakini nje yake utakuja kuchukua kitambaa cheupe kama hivi unavyoviona hivi, kisha utaziweka kwa pamoja, alafu utakishonea kile kama kilizi fulani, au unaweza kukifunga. Alafu kisha hapo utakuja usome sura ya 13 aya kuanzia, yaani sura ya 13 mzima ni surati Radi. Surati Radi utaisoma mara saba. Lakini wakati unasoma hakikisha kile kilizi chako ambao umeshachukua hivi vitu vyote vinne umeviweka kwa ndani kwa pamoja, unakifukiza. Hii yenyewe ndio utakuwa unaweka kama ubani wako, alafu hii itakuwa ndani ya kile kinanio, ndani ya kile kama kilizi chako, alafu unasoma surati Radi. Kila unaposoma moja unanuiza kwamba Mwenyezi Mungu anakuomba fulani fulani, umpandishe cheo, umpandishe yule vitu vingine, kisha unasoma hivyo. Kwa hiyo ukisoma mara saba utahakikisha umemaliza. Kwa hiyo utaratibu sasa, wakati huu unasoma hichi kidude unakifukiza, lakini ndani ya ile pale kwenye kitezo chako kuna hizi dawa za aina nne. Kwa hiyo cha kusoma unasoma surati Radi mara saba, kila moja unatia nia hadi utapomaliza, utampa sasa kile kielizi chake atakuwa anatembea nacho kabla siku 40 inshallah Mwenyezi Mungu inawezekana akamuonyesha maajabu makubwa zaidi. Kwa hiyo kuna na mtu ambaye anasema mimi biashara haziendi, mambo hayaendi, wewe mtengenezee hii, ina baraka kubwa na inapandisha cheo kwa njia ya ajabu sana. Hii ni surati Radi, kwamba hata kama kuna watu wanamsumbua, wanamfanyia mambo yote mabaya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata mabaraha na hataweza kusumbuliwa, na kila siku atakuwa anapandishwa biiznillahi taala. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Maalim Libuka ndani ya Nadua TV. Kama hujajiunga katika grupu la WhatsApp, tuma neno niunge kupitia namba 0655955594. Facebook, Instagram natumia Maalim Libuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.